Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.
You know what gets crowds like this? Making America great again. That's what gets crowds.
Time to take back our democracy. We can do this. We're so much better than this.
Wamarekani wapiga kura leo wakati huu ambapo zaidi ya watu milioni 100 walishatangulia kupiga kura zao awali. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo, ambapo leo swala kubwa tunaloliangalia kwa karibu ni uchaguzi mkuu wa Marekani. Tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kukuarifu zaidi. Ama kwa hakika ni siku ambayo imesubiriwa kwa hamu kubwa. Baada ya miezi kadhaa ya kampeni zilizogubikwa na athari za janga la korona, wapiga kura nchini Marekani hatimaye hivi leo wamepiga kura zao katika uchaguzi ambao utaamua kati ya rais wa sasa Mrepublican Donald Trump na Mdemocrat Joe Biden, nani atakuwa rais ajaye wa taifa hili la Marekani. Hadija Riami yuko tayari kabisa kutuarifu.
Upigaji kura ulianza mapema hivi leo Jumanne kote nchini Marekani, huku maafisa uchaguzi wakionya kwamba mamilioni ya kura za mapema zilizopigwa huenda ikachukua muda kuzijumuisha, pengine kwa siku kadhaa katika baadhi ya majimbo muhimu ambayo yanaweza kuamua matokeo ya uchaguzi. Kiasi cha asilimia 71 wa Marekani, karibu kura milioni 139, walipiga kura wakati wa uchaguzi wa rais mwaka 2016 kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na shirika la habari la Associated Press. Ukiangalia majimbo machache ikiwemo Texas, tayari wamevuka idadi yao ya jumla ya kura ambazo zilihesabiwa mwaka 2016. Wataalamu wanabashiri kwa rekodi ya waliojitokeza katika uchaguzi wa mwaka huu ni kubwa zaidi. Katika siku ya mwisho ya kampeni ya rais, mgombea mdemokrat Joe Biden alitoa ombi la dakika za mwisho kwa wapiga kura wa Ohio na Pennsylvania.
It's time to take back our democracy. We can do this. We're so much better than this.
Biden yuko mbele huko Pennsylvania kwa asilimia 4 kwa mujibu wa Real Clear Politics, lakini Trump alishinda jimbo hilo mwaka 2016 ingawaje alikuwa nyuma katika kura za maoni. Rais alifanya mkutano mkubwa siku ya Jumapili huko Florida, jimbo ambalo wachambuzi wanasema lazima kushinda kwa Trump ili kupata ushindi wa kura za wajumbe ambazo zinapigwa kulingana na misingi ya jimbo kwa jimbo.
You know what gets crowds like this? Making America great again. That's what gets crowds.
Ukusanyaji maoni wa karibuni unaonyesha kuwa Trump amefungana na Biden huko Florida. Rais pia aliyatembelea majimbo ya Pennsylvania siku ya Jumatatu pamoja na North Carolina, Michigan na Wisconsin. Majimbo yote hayo alishinda mwaka 2016, lakini mwaka huu huenda yoyote kati ya wawili hao wanaweza kupata au kuna mengine yameelemea zaidi upande wa Biden. Kampeni ya Biden imelenga zaidi kuhusu jinsi Trump anavyoshughulikia janga la virusi vya korona, ambapo maambukizi yameanza kuongezeka nchini Marekani.
Donald Trump waved the white flag of surrender to this virus.
Donald Trump alipeperusha bendera nyeupe ya kujisalimisha kwa virusi.
Staff said last week,
Alifanya hivyo. Mkuu wake wa utawala amesema wiki iliyopita kuwa tutaachana na virusi.
on the virus. Not going to do anything about it.
Hatufanyi lolote kuhusu hili.
Wakati Trump amesisitiza rekodi yake ya ukuaji wa uchumi kabla ya COVID-19 kuzuka na kudai kwamba Biden ataongeza kodi na kupunguza nafasi za ajira.
Biden will raise your taxes $4 trillion.
Atapandisha kodi kwa dola trilioni 4, atapitisha kanuni nyingi kubwa, atafunga viwanda, atapeleka nafasi za ajira nje ya nchi. Hicho ndicho amekuwa akifanya katika maisha yake yote.
Ukusanyaji maoni unaashiria kwamba upigaji kura wa mapema umeelemea zaidi kwa Wademokrat. Ongezeko la kura za Republican Jumanne huenda zinaweza kuleta mabadiliko kwa Trump. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na sasa tunaungana na mwenzangu BMJ Muridhi kutoka kituo cha kupigia kura Arlington kutuarifu zaidi.
BMJ, najua kabisa umekuwa hapo tangu alfajiri ya leo. Kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza utuambie umeshuhudia kitu gani hasa katika utaratibu mzima wa kupiga kura.
Naam, Mary, katika utaratibu wa kupiga kura kwa hakika hapa ni tofauti kabisa na jinsi hali ilivyokuwa mwaka wa 2016. Manake nilikuwa kwa kituo hiki hiki hapa Arlington, ni si mbali sana na hapo unapotangazia mjini Washington DC. Tofauti ni kama tu ambavyo umesikia kwenye ripoti hiyo ambayo umecheza hapo mwanzo kwamba ni kura ambazo zinapigwa katika kipindi ambacho ni tofauti kabisa na hali ilivyokuwa miaka iliyopita. Na sio hiki tu kituo, nimetembelea vituo vingine viwili katika eneo hili na naona hali ni ile ile, kwamba kuna mabadiliko jinsi unavyoingia na kuchukua karatasi yako na kuingia kwenye chumba kile ni tofauti kidogo na jinsi hali ilivyokuwa miaka mingi, miaka katika uchaguzi uliopita katika miaka ya nyuma.
Lakini tukiangalia kwa karibu kabisa, hivi sasa watu wanapiga kura kukiwa kuna ule wasiwasi wa maambukizi ya virusi vya korona. Hili limezingatiwa vipi ama limesababisha mabadiliko yoyote?
Naam, mabadiliko yapo Mary. Hata sisi waandishi wa habari ukiona sasa hivi hii barakoa siwezi kuruhusiwa kuingia pale bila kuvaa hii barakoa, na hali ni hiyo hiyo kwa wale ambao wanaingia hapa kupiga kura. Ni lazima pia utakase mikono, ni lazima pia uhakikishe kwamba kuna umbali kati yako na wapiga kura wengine au maafisa wa kupiga kura. Kwa hivyo tofauti imeonekana na ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa katika wale waliopiga kura za mapema, ilikuwa wanachukua tahadhari hizi. Na Mary, ni kweli kabisa, kwa sababu haya yanatokea wakati ambapo Marekani imeripoti visa vingi zaidi vya maambukizi ya korona kuliko wakati mwingine wowote tangu janga hili kuzuka hapa Marekani. Kwa hivyo hali ambayo walikuwa wamechukua tahadhari katika upigaji kura wa mapema imeongezeka sasa, ili kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi yanayowapata wengine pasina haja ya kufanya hivyo.
Mtu anaweza akajiuliza ama akatamani kujua, Marekani taifa kubwa, wanatumia njia gani kupiga kura? Karatasi au wanatumia njia ya mtandao?
Naam, hapo ndo manake ni swali nzuri hilo, kwa sababu watu wengine walikuwa wameuliza kwa sababu ya mabadiliko haya, je, mfumo mzima umebadilika? Kwa hakika hakuna kikubwa kimebadilika katika kanuni za upigaji kura. Muda mfupi uliopita nimekuwa nikizungumza na maafisa wa uchaguzi hapa katika kituo hiki, wakinieleza kwamba hata wao, manake wamefanya kazi hii kwa muda mrefu, hawajaona tofauti, kwa sababu karatasi ni kama ile ile. Unakwenda pale unachukua karatasi na kalamu, unaandika ni wapi, ni nani ambaye unamchagua kwa uraisi, majimbo na mambo yote hayo, alafu unakwenda kwa kijisanduku ambacho kile ni electronic, ni kama computerized. Manake ukiweka kile kijikaratasi pale kinamezwa na kifaa hicho, na wakati huo utakuwa umepiga kura. Na tofauti na ilivyokuwa hapo zamani ni kwamba kura yako haiwezi kuingia pale iwapo ina dosari au ina kasoro yoyote. Kwa hivyo kikishaingia basi umeshapiga kura yako. Na Mary, labda kwa haraka haraka nitaje tu, kwa sababu tumekuwa tukizungumzia kuhusu Donald Trump na Rais Donald Trump na makamu wa rais wa zamani Joe Biden. Pia ni uchaguzi muhimu sana kwa majimbo na vile vile kwa masuala mengine kama vile kura za maamuzi kunazo ziko huko, kwa sababu watu hapo wanachagua pia maseneta na vile vile wabunge, wajumbe wa wawakilishi katika baraza la wawakilishi hapo Washington na kadhalika. Katika majimbo pia kuna udiwani. Kwa hivyo yote haya ni muhimu katika uchaguzi huu, kwa sababu hata mtu akichaguliwa kuwa rais hawezi kutekeleza mengi iwapo hatakuwa na udhibiti wa baraza la wawakilishi au seneti kwa mfano.
Sawa sawa kabisa. Na pengine labda nini kinaelezwa sasa na wasimamizi wa kupigia kura mara baada ya kituo hicho cha kupigia kura kitakapofungwa hapo baadaye?
Wale nimezungumza nao maafisa wanaosimamia kituo hiki na vituo viwili vingine ambavyo nimetembelea, wanaeleza kwamba hakuna kitakachokuwa tofauti hapa. Vituo vitafungwa mwendo wa saa 12 jioni. Zimesalia sasa ni saa 5 hivi na dakika chache. Kwa hivyo ni kwamba vituo vikishafungwa hakuna lingine, watu wanakwenda nyumbani kusubiri matokeo yatangazwe, na hakuna lingine hapa, na haionekani kama kuna hali yoyote ya hatari hapa. Kama mlivyokuwa mnaripoti, kuna maeneo mengine ambapo kuna shaka kwamba huenda kukawa na vurugu, hayo hatujui, lakini hapa pametulia, na kwa hivyo wakimaliza kupiga kura na kuondoka, basi ni kusubiri tu matokeo, ambapo kama tumekuwa tukiripoti itakuwa haijulikani ni lini atatoka kwa sababu ya wingi wa wapiga kura, hasa waliotumia njia ya posta.
Sawa sawa. Shukran sana BMJ kwa kazi nzuri kabisa hiyo hapo Arlington. Nikushukuru kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Endelea kufuatilia kwa karibu, tutawasiliana na wewe hata katika vipindi vyetu vingine ambavyo vinaendelea. Naam, na kuleta tofauti zaidi katika kura Marekani ni lengo la changamoto na changamoto kwa vyama vya siasa pamoja na wagombea wanaowania nafasi. Mwandishi wa VOA Carol Ginsberg anaripoti na Idi Ligongo anasoma taarifa yake.
Vyote viwili pamoja na chama.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutarejea baada ya tangazo hili, usiondoke kando ya televisheni yako. Kama ambavyo tumekueleza hapo awali kwamba Marekani leo wanapiga kura kuchagua rais wa hapa Marekani.
Demokrasia ya Marekani kunasababisha kuwa na msukumo zaidi kwa vyama vya siasa kupata wagombea wa rangi mbalimbali, wakiwemo miongoni mwa Wamarekani wapya.
Well, it's been a priority for both parties, including the Republican Party, for a long time.
Ndiyo, ni kipaumbele kwa vyama vyote viwili ikiwa pamoja na chama cha Republican kwa muda mrefu.
I was the press secretary at the Republican National Committee in 2008, and it was a priority then.
Nilikuwa katibu mwenezi katika kamati ya kitaifa ya Republican mwaka 2008 na ilikuwa ni kipaumbele wakati huo.
It's still a priority right now, obviously. We're a big, diverse country. If you're going to win elections, it helps to come from communities and represent communities that are casting the votes.
Ni kitu ambacho chama chetu kimejaribu kufanya na ninaamini tutafanya juhudi zaidi katika siku za usoni.
And more black candidates.
Lakini je, wanasiasa wanaonyanyukia wanaingiaje katika karatasi ya kura?
Most of my candidates are African descent or African.
Miaka 4 iliyopita, Davisha Johnson alifungua ofisi ya ushauri wa kisiasa huko Atlanta, Georgia, ambayo ilisaidia katika kampeni za Marekani wenye asili ya Kiafrika au kizazi cha kwanza au cha pili cha Wamarekani kutoka Afrika.
I started out my company in Gwinnett County,
Nilianzisha kampuni yangu huko kaunti ya Gwinnett, ambako sehemu moja yenye idadi kubwa ya Waafrika.
one of the largest populations are. So I realized I needed to create a pipeline for them to be able to get trained, educated, and have political consulting work.
Kwa hiyo nilibaini kuwa nahitaji sehemu ya kuanzia ili na wao wapate mafunzo, waelimishwe na wafanyakazi za ushauri wa kisiasa.
So I personally went through a lot of different political training so that I can understand, just what the general thumb is, so that I can understand general rule of thumb is to run political campaigns.
Kwa hiyo binafsi nilipata mafunzo tofauti ya kisiasa kusudi niweze kuelewa, unafahamu, kanuni za msingi katika kuwania nafasi katika kampeni za kisiasa, na hivyo nilipata ujuzi wa moja kwa moja.
And then I got a lot of firsthand,
Mafunzo ni muhimu sana kwa wagombea, anakiri na Kweta Ricks ambaye anawania kiti cha uwakilishi katika bunge la Colorado. Alipata mwongozo kutoka katika taasisi kadhaa ikiwemo New American Leaders ambayo haielemei upande wowote na Image ambazo tayari wanawake wanawania nafasi kwa tiketi ya Democratic.
They taught us how to raise money, how to present yourself, how to come up with your stump speech.
Kwa hiyo walitufundisha jinsi ya kuchangisha fedha, jinsi ya kujitokeza, jinsi ya kuzungumza, na yote haya ni mambo ambayo ni muhimu.
And all of these things are important so that when you're out there, you're taken seriously and people are listening to you.
Ricks alikuwa msichana wakati yeye na familia walipokimbia mapinduzi ya kijeshi nchini Liberia. Mmiliki wa biashara ndogo, mama asiye na mume na mhamiaji, anataka kupaza sauti katika wilaya yake ambayo inajumuisha viunga vya Aurora huko Denver. Wagombea ambao ni wapya nchini Marekani wanakabiliwa na vikwazo katika kampeni.
To be a successful candidate now, you have to be able to raise a lot.
Ili uwe mgombea aliyefanikiwa hivi sasa ni lazima uwe na uwezo wa kuchangisha fedha nyingi.
And I think first generation immigrants might not have a network of donors that some of the more established might have some investment community Similarly, that be as well known that however, see a lot of
Nadhani kizazi cha kwanza cha wahamiaji huenda wasiwe na mtandao wa wafadhili kama ule ambao watu wengine wanaweza kuwa nao. Kwa hiyo huenda wasijulikane sana.
which is one of the huge strengths of Africans.
Moja ya nguvu kubwa ya Afrika ni kuwa wana nguvu ya watu.
Number one thing outside of is that you have to have first, from the United States.
Jambo la kwanza, mbali ya fedha, ni kwamba wana uungaji mkono. Hautokei tu nchini Marekani.
Home are saying, hey, I have a cousin I have an
Watu huko nyumbani wanasema, mpwa Mpwa wangu yuko Maryland na watu huko Texas. Hivyo sasa una watu kwa ajili ya kukupigia simu, una watu wa kutuma ujumbe wa maandishi, una watu wa kutoka nje siku ya uchaguzi.
Bila kujali nini kitatokea siku ya uchaguzi, ujuzi umetanabaisha kuwa wanaowania nafasi wanasema kusaidia katika kampeni za siku za usoni. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Barabara kabisa, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu uchaguzi wa Marekani, na raia wa Marekani wenye asili ya Kiafrika nao hawakubaki nyuma, wanapiga kura katika uchaguzi huu na wengine kuwania nafasi pia. Katika jimbo la Magharibi Kati la Minnesota, VOA ilizungumza na Wamarekani wenye asili ya Kisomali kuhusu maamuzi watakayofanya katika upigaji kura.
As an immigrant, as a black man, as a
Kama mhamiaji mwanaume Mwafrika Msomali, ni kwa maslahi yangu kuelemea katika misingi ambayo moyo wangu uko na jinsi ninavyoweza kuwalea wanangu. Kwa hakika namuunga mkono Donald Trump. Wakati nilipokuwa katika mkutano, nilipokuwa nachaguliwa na kuwa mwakilishi wa jimbo, nilikuwa mtu wa Trump. Hakika nitampigia kura tena.
This year I am supporting Joe Biden for president.
Mwaka huu namuunga mkono Joe Biden katika urais kwa sababu nyingi, mojawapo ikiwa kutambuliwa kama Muislamu, mwanamke wa Kisomali, mtu mweusi na mhamiaji hapa Marekani. Kuna vikwazo vingi tayari ambavyo unapitia, na kuwa na rais ambaye mara kwa mara anaelezea vitisho, hilo kwangu ni tatizo.
I thought Republicans, I align with them more.
Nitawapigia kura wa Republican, naelemea upande wao zaidi kuliko wa Democrat. Mambo mazuri kuhusu wa Republican hivi sasa, na hasa kwa sera za Donald Trump, ni kwamba ameanzisha program inayoitwa Platinum Plan. Platinum Plan itawawezesha Wamarekani wenye asili ya Kiafrika, na sisi ni sehemu ya Wamarekani wenye asili ya Kiafrika. Itafungua nafasi za ajira kwa walio wachache hapa, na pengine tutakuwa na program maalum kwa vijana ambao wanapitia shida mbalimbali.
I'm voting for Joe Biden.
Nitampigia kura Joe Biden kwa sababu nchi hivi sasa inajitahidi kuponya vidonda vya kejeli kutoka kwa Donald Trump. Mimi ni Muislamu, mimi si gaidi. Nasali sala tano. Nafahamu jinsi ya kuishi na watu wengine. Tunaishi kwa amani, tunatabasamu, tunafanya kazi pamoja, tunapendana na Uislamu unatutaka kupendana, sio kuchukiana.
Naam, tuangalie basi huko kwingineko Afrika nao wanafikiria nini kuhusu uchaguzi wa Marekani. Wamarekani wanapojitosa katika vituo mbalimbali kupiga kura barani Afrika, hasa mataifa ambayo ni washirika wa Marekani, wanaangazia kwa undani uchaguzi mkuu wa Marekani. Hubbah Abdi naye amezungumza na Wakenya kuhusu maoni yao kuhusu uchaguzi huu. Tuitazame taarifa yake.
Macho yote ulimwenguni sasa yanaangazia uchaguzi mkuu wa Marekani, wakati ambapo raia wa Marekani kutoka majimbo 50 wamejitosa katika mchakato wa kuchagua rais wa awamu ya 46 kati ya Rais Donald Trump anayetumia tiketi ya Republican dhidi ya mpinzani wake Joe Biden ambaye anatumia tiketi ya Democratic na alikuwa ni naibu wa rais wa zamani. Kenya sawa na mataifa mengine washirika wa Marekani wanaangalia kwa karibu sana uchaguzi huu. Kenya imekuwa mshirika wa Marekani kwa muda mrefu na imenufaika sana na uwekezaji uliotokana na taifa hilo katika sekta mbalimbali ikiwemo usalama, afya, teknolojia na hata biashara. Lakini hii leo Wakenya wanaeleza mtazamo wao kuhusu uchaguzi wa leo Novemba 3, Jumanne.
Uchaguzi huu ni wa maana sana kwetu.
Kama Wakenya, kwa sababu Amerika wamekuwa baraka kwa Kenya, wamekuwa msaada kwa nchi ya Kenya. Kukiwa na shida yote Amerika ina affect Kenya ama Africa at all. So we need America kuwa na amani, although kutakuwa na challenges kwenye election, lakini tunaomba kuwa na amani at least kuone, manake wakati kuna election America na wakati kuna maybe standoff ina affect Africa.
Kenya wanafuatilia, manake unajua kuna uhusiano kati ya Kenya na Amerika. Ukiangalia Obama ni kizazi chake kinatoka Kenya, na umepata kwamba Wakenya walifurahia wakati Obama alikuwa pale, na wanaangalia kwamba demokrasia ya Kenya inaangaziwa kwa Amerika. Sasa tunataka kuona demokrasia kwamba huyu rais ataonyesha kwamba ameshindwa na amekubali ushindi, na hivyo ndio Kenya pia itakuja kuchukua mwongozo huo huo pia, ambapo kiongozi anaweza kuwa kwa kiti na ashindwe na akubali bila vita na aachilie kiti na iendelee, nchi iendelee. Manake uchaguzi ni kama mpira, kuna kushindwa na kuna kushinda.
Nataka uchaguzi wa maana bila vita. Vile Trump anasema hawezi shindwa, tunasikia tunahuzunika kwa roho. Inafaa kubali matokeo ili Amerika isimame, ijenge nchi zile ndogo.
Wakenya wengi wana support Biden because yeye ni mtu ya visionary. Yeye anaweza leta development kwa America. All Kenyans are behind Biden.
Ushindani mkali unatarajiwa baina ya Rais Donald Trump na mpinzani wake Joe Biden, huku jinsi wawili hao watakavyokabiliana na suala la janga la corona likichangia pakubwa katika maamuzi ya Marekani. Zaidi ya Wamarekani milioni 9 tayari wamepiga kura kupitia njia ya posta, huku wengine wakiendelea kupiga kura katika vituo mbalimbali. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tume ya uchaguzi ya Ivory Coast imesema kuwa Rais Alassane Ouattara ameshinda muhula wa tatu kwa kujipatia asilimia 94 ya kura zilizopigwa kwenye uchaguzi wa Jumamosi uliosusiwa na upinzani. Hata hivyo, baraza la uchaguzi bado halijathibitisha taarifa hizo za uchaguzi unaosemekana kuvutia asilimia 54 ya wapiga kura walioandikishwa nchini humo. Jana Jumatatu, upinzani nchini humo ulitangaza kuunda serikali ya mpito. Ouattara alitangaza hatua ya kuwania uchaguzi kwa muhula wa tatu baada ya chaguo lake la aliyekuwa waziri mkuu Amadou Gon Coulibaly kufa ghafla mwezi Julai. Suala hilo lilipelekea upinzani kudai kuwa yalikuwa mapinduzi kupitia njia ya uchaguzi, ambapo ghasia siku ya uchaguzi zinasemekana kusababisha vifo vya takriban watu 30. Mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amekemea vikali mauaji ya hivi karibuni nchini Ethiopia kufuatia ghasia za kikabila. Vurugu za kikabila zimeongezeka nchini humo katika siku za karibuni, wakati za karibuni kabisa zikifanyika Jumapili iliyopita kwenye jimbo la Oromia ambapo watu 32 walikufa. Shirika la kutetea haki za binadamu la Ethiopia EHCR limesema kuwa watu kutoka kabila la Amhara ambalo ni la pili kwa ukubwa nchini humo walilengwa kwenye shambulizi hilo. Kupitia taarifa ya maandishi, Mahamat ameonya dhidi ya matamshi yenye uchochezi huku akiomba viongozi kuzingatia mazungumzo. Kiongozi huyo pia amesisitiza kuhusu umuhimu wa kujitahidi kupunguza taharuki miongoni mwa makabila nchini humo. Ufaransa imesema mapema leo kwamba imeua zaidi ya wanamgambo 50 wa jihadi nchini Mali kupitia mashambulizi ya anga. Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Florence Parly, ambaye yuko ziarani nchini humo, amesema kuwa wanamgambo hao wanaohusishwa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda wameuawa Ijumaa iliyopita karibu na mpaka wa Mali, Burkina Faso na Niger, huku silaha zao mbalimbali zikikamatwa. Parly ameongeza kusema kuwa Ufaransa itaendelea kusaidia jeshi la Mali katika kukabiliana na wanamgambo walioko kwenye eneo la Sahel. Kumekuwa na wasiwasi wa kukabiliana na makundi ya kigaidi nchini Mali tangu mapinduzi yaliyofanyika Agasti. Zaidi ya wanajeshi 5,000 wa Ufaransa wako nchini humo, lakini kufikia sasa bado hawajaweza kudhibiti wanamgambo. Mali ambayo ina eneo kubwa la jangwa pia imeathiriwa na mapigano ya kikabila pamoja na biashara haramu ya kusafirisha binadamu pamoja na dawa za kulevya. Polisi wa Austria wanaendelea kusaka mshukiwa mmoja baada ya mashambulizi ya bunduki kwenye mji mkuu wa Vienna yanayosemekana kuua watu wanne. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, watu wengine 17 wanasemekana kujeruhiwa baada ya watu wenye bunduki kuwamiminia risasi katikati mwa mji huo Jumatatu jioni. Hata hivyo, mmoja wa washambuliaji alipigwa risasi na kuuawa kulingana na taarifa zilizotolewa na maafisa wa usalama. Waziri wa mambo ya ndani wa Austria Karl Nehammer amesema kuwa mshambuliaji aliyeuawa alikuwa gaidi mwenye umri wa miaka 20 na kwamba alikuwa ameachiliwa kutoka jela Disemba mwaka uliopita Baada ya kupatwa na hatia ya kujaribu kuelekea Syria ili kujiunga na kundi la kigaidi la Islamic State. Waliouawa wanasemekana walikuwa kwenye eneo la migahawa na baa lenye shughuli nyingi mjini Vienna. Na waokozi nchini Uturuki kwenye mji wa bandari wa Izmir mapema leo wameokoa maisha ya msichana mwenye umri wa miaka 3 kutoka kwenye jengo lililoporomoka kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea nchini humo pamoja na Ugiriki mwishoni mwa wiki. Waziri wa afya wa Uturuki amesema kuwa msichana huyo kwa jina Ayda Gezin ameokolewa siku moja tu baada ya mwingine mwenye umri wa miaka 3 na mwingine wa miaka 14 kuokolewa wakiwa hai kutoka kwa jengo jingine lililoporomoka mjini humo. Kufikia sasa jumla ya idadi ya vifo inasemekana kuwa 102 baada ya tetemeko hilo la Ijumaa lililoorodheshwa kuwa la 7.0 kwenye Richter na idara ya jiolojia ya Marekani.
Naam, zilikuwa ni habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Na wakazi wa Afrika Kusini wanasema miaka 4 ya uhusiano wa Marekani na Afrika chini ya utawala wa Rais Donald Trump haujasaidia chochote katika maisha yao. Mwandishi wa VOA Anita Powell amezungumza na wachambuzi na raia mjini Johannesburg, kituo cha uchumi barani humo, kuhusu kitu gani kitawahusu zaidi katika upigaji kura wa Marekani. Hadija Riami anasoma ripoti yake.
Taifa la Afrika Kusini ambalo limekomaa kidemokrasia linauangalia uchaguzi wa Marekani kwa hamu kubwa na hofu. VOA kwa muda wa miaka 4 iliyopita imezungumza na mamia wa Afrika Kusini kuhusu mtazamo wao kwa siasa za Marekani na kuwepo watu wachache ambao wanamuunga mkono Rais Donald Trump. Wengi wao wanaelezea kutoridhishwa naye kutokana na ripoti za matamshi yake mabaya aliyoyatoa kuhusu mataifa ya Afrika. Mjasiriamali Katiala Maine anasema anaelemea upande wa makamu rais wa zamani Joe Biden. Haya ni maoni yake kuhusu rais wa sasa.
He wants to make America great.
Anataka kuifanya Marekani kuwa nzuri tena, lakini Marekani inahitaji dunia ili kuwa katika hali njema zaidi. Ukweli ni kwamba anaamini kupunguza uwekezaji au misaada michache kwa nchi za Afrika ni jambo njema. Hayo ndiyo maoni yake.
Wengine wanasema hayo ni ya zamani na kujaribu kupuuza habari mbalimbali zinazojitokeza.
Binafsi bado mimi namuunga mkono Barack Obama. Donald Trump binafsi hapa simfurahii.
Mwana diplomasia ambaye hivi sasa ni mwandishi Brooks Spector ambaye ameishi nchini Afrika Kusini tangu miaka 1970 anasema mvuto wa wananchi wa Afrika Kusini kwa Marekani ni jambo linaloeleweka.
It's a kind of mirror
Ni aina fulani ya jambo ambalo linafanana na jamii yao wenyewe, lenye mambo mengi yaliyo sawa na pia kuna majeraha, lakini vyovyote utakavyoelezea au kuifafanua kwa njia yoyote ile tofauti.
with a lot of the same prickly bits and wounds, but phrased framed in a different
Jambo moja muhimu sana lililotokea katika sera, anasema ni sheria ya AGOA ambayo inamalizika muda wake mwaka 2025. Sheria hii imeruhusu Afrika Kusini kuuza nje bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 8.55 bila kulipia ushuru kwa Marekani kwa mwaka 2018. Lakini baadhi ya Waafrika Kusini wanasema wako tofauti kwa uchumi mkubwa sana wa duniani.
Donald Trump,
Donald Trump na sera yake kwa Afrika? Kwa hakika sifahamu sera yake kwa Afrika ni nini. Kwa kweli hata sijali nini kitatokea huko Marekani. Huo ndio ukweli.
Afrika haijajitokeza sana katika mikutano ya kampeni, lakini tweet za mara kwa mara za Trump kuhusu bara hilo kutokana na wasiwasi wake kuhusu mauaji ya wakulima wa kizungu nchini Afrika Kusini, mpaka maoni ya karibuni kabisa kuhusu ujenzi wa bwawa la umeme la Grand Ethiopian Renaissance Dam umechochea ukosoaji mkubwa kutoka kwa viongozi wa Kiafrika. Biden pia hivyo hivyo halizungumzii bara hilo katika kampeni zake, lakini anategemea wataalamu wa sera wa enzi ya Obama ambao wako katika kampeni yake hivi sasa, ikiwa ni dalili kwa huenda akataka kurejesha sera ya Afrika ambayo ilikuwepo wakati huo. Hadithi hii huenda ikajifunua kwa upande mwingine. Wananchi wa Afrika Kusini wanasema, lakini matokeo yanaweza kuathiri maisha yao pia. Hivyo basi wanaangalia kwa makini sana uchaguzi wa Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Haya ni hayo tu kwa leo. Hapo kesho pia utakuwa nami kukuarifu yanayojiri ulimwenguni, ikiwemo taratibu za kuhesabu kura hapa Marekani. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kutakieni nyote usiku mwema. Tuonane tena kesho. Shukran.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.